Yeye, ni watu wanaompenda. Eti rais anasema kamata, ameleta fujo mpakani kweli, alafu watu bado mnaenda kutiki, eh?
Yaani ule spichi zake za taarabu zote jamani, spichi zake nyingi za mafumbo, taarabu.
Mnaenda zote taarabu, zote za Arabu, sijui vipi angeungana
Doni naye anasema hapo comment section. Anasema zote yani.
angeungana na Abdalla Isa waimbe ile nyimbo wataka tena zabibu.
Ah, ndo kasha nani hiyo zabibu. Nakwambia huu ni mwaka wa kuinusuru Tanzania.
Mbona tunainusuru?
Safi sana. Nani Anko Samba huyu anatupa taarifa hapa, huyu anasema kuhusu Al Jazeera huko ameposti tayari uchaguzi utarudiwa, hamna uchaguzi tena. Washaposti huko.
Al Jazeera amesema
Safi. Ndo amesema huyu, amesema ameona wameposti wameongea. Safi sana.
Unajua nini nikwambie, zile kula zilizokuwa zinachomwa chomwa moto barabarani zile
Mm. Eh.
Ni kura za wizi.
video, unajua zile video acha za wizi, vile vituo vilivyokuwa vinabomolewa zinachomwa kula.
Mm.
Unajua ukishaonesha picha kama hiyo uruhusi kufanya uchaguzi.
Mm.
Unajua hiyo?
Safi. Ikifanyaje?
Ngoja kuna kitu kimoja
Yani lile tendo la wale vijana, waliokuwa wanayachukua maboksi wanaziweka kula barabarani wanazichoma moto. Si mmeona?
Eh. Mi nimeona.
Wamechoma vituo 7, vituo 9.
Nimeona. Ewa.
Sasa zile video kusambaa duniani, huwezi kujitangazia ushindi.
Mm.
Huwezi.
Safi kabisa.
Sama.
Huwezi.
Sama.
Nguvu kazi, mbona tukuelewi? Mtu request upande. Wewe unasema sio kweli kitu gani? Nguvu kazi. Wewe mwenzetu kweli au sio mwenzetu?
Nasemaje? Unasikia? Nasemaje? Utaratibu kama uchaguzi umeharibika kutokana na mambo yao wanayoyafanya au fujo na kila kitu, utaratibu sio kwamba uchaguzi urudiwe, hizo zinakuwa ni nani?
Mm.
Inabidi kama jeshi linachukua nchi liache lichukue nchi. Tusikubali hiyo hali ya kurudia uchaguzi, itakuwa ni unyonge na ni ujinga.
Alafu vifike siku. Hiyo hatuwezi kukubali kurudia. Yaani pale
Sasa utarudia
Nguvu kazi, andika komenti yako
lazima
uchaguzi kwa staili gani?
vizuri.
nakusikiliza
Kutakuwa haina haja ya kurudia uchaguzi.
Huyu comment section hapa anaitwa nguvu kazi, sijui anamaanisha nini.
hapo, haturudii uchaguzi. Wachukue tu jeshi tu.
Jeshi lichukue nchi basi, kwa sababu hakuna reform zozote zitakazofanyika.
Jeshi lichukue nchi basi.
Haya, mtasema mrudie uchaguzi, na maana CCM wataweka mtu mwingine, itakuwa ni ule ule upumbavu tu.
Mm. Hatutaki, hatutaki.
Hapo ni jeshi tu, hapo ni jeshi tu, ni jeshi tu, hamna kingine. Ni jeshi tu. Yaani tusikubali kabisa wananchi.
Ni kama Burkina Faso tu.
Naona hawatifu. Ngoja tusome message ya Hawatifu hapa. Samia kuwa rais ilikuwa ni sababu ya Mungu kutaka kuitoa CCM. Oyo, ni kweli. Hiyo ni kweli, ni kweli. Ni kweli.
Wala si uongo, kweli kabisa hiyo.
Kweli.
Ah, tushadhalilika, tushadhalilishwa na tushadhalilishwa sasa.
Huyu anasema kwamba uwezi kukubali kurudia uchaguzi.
Lakini hapa panatosha.
Ni kweli. Labda Chadema igombee. Wakiweka reform Chadema wanaweza kuingia. Wakiweka reform. Lakini kama hapo CCM ikisimama na Chadema, CCM sinashindwa tu.
So
Dakika 2
miaka nenda miaka rudi inashindwa. Wewe
Kwani
itashindwa.
unaambiwa toka
CCM tangu aanze mfumo wa vyama vingi CCM kashinda lini?
Hajawahi kushinda.
anashindwa Alafu kura za urais za rais wa Jamhuri ya Muungano miaka nenda miaka rudi, unaambiwa imekusanywa
Eh? Kashinda lini?
Hata unajua hata ile ya 95 ya Mkapa na Mrema ile na wao walimfanyiaga figisu tu.
data Tundu Lissu.
Kwani kilichokuwa kinawalinda CCM ni kwamba polisi, jeshi kipindi hicho walikuwa hawajaamka na wao walikuwa pamoja na serikali.
Sasa ndio maana
Na hii inawalinda sana hii. Mimi nimefurahi sana, nimefurahi sana.
Ndio inawalinda tu. Mbona leo jeshi lilivyotulia likawaachia wananchi, polisi nao wakapiga risasi zao mbili tatu, mbona polisi walivyouliwa wametimka vituoni?
Yaani jeshi kukaa upande wa wananchi jamani, unajua huu ni mpango wa Mungu nyie. Maana
Sana. Ona maskara ya madua yaliyofanywa
Ni mpango wa Mungu kabisa.
yule Mkunda unajua yule Mkunda alikuwa amepewa pesa nyingi sana na Mama Samia Mkunda.
ya misikitini na makanisani, wafikiria ni madua madogo.
Nasikia kuna mwanajeshi mmoja anasema wameweka kikao, Mkunda ameweka kikao na vikosi vya jeshi. Wale wana vikosi wamemforce Mkunda, hii hali si hatuwezi tukakubali. Ulikuwa ni mtafaruku kweli mpaka Mkunda kaamua kukaa upande wa wananchi. Mlisikia hata Mange Kimambi ameiposti ile kwamba Mkunda kakubali kuwa upande wa wananchi.
sasa
Umeona?
Sijasikia.
ile
Hey.
Amekaa upande wa wananchi, lakini by forcing amekaa upande wa wananchi kwa lazima kutokana na vikosi.
Ile Sama ilikuwaje kile kikao? Kile kikao Sama, sasa Mkunda walibakia watu wanne. Kile kikao kilikuwa kina watu 9. Walibakia wanne, watu watano wote walipiga saluti na kutoka. Wakamwambia bwana, sisi haya maswala hatukubali. Hao watu watano waliotoka ndo walimwambia bwana, sisi tumefungamana na wananchi, kwa hiyo tunakupigia saluti kama mkuu wetu, lakini haya mazungumzo sisi hatuwezi kushiriki nayo, kwa hiyo tunatoka. Sasa ile jopo iliyotoka kwamba wale wote wana vitengo, wote wana vitengo, na hii ndio kilichomtisha kwamba watu wana military zile wamekabidhiwa. Sasa hizo ndo yule jamaa akasema, mimi mwenyewe huyu ana military yake nilompa, huyu ana military yake anaongoza, huyu ana military, na kila military hapo ina wanajeshi 2000 2000. Sasa sijui mtu utamwambia nini hapo sasa. Na akisema tu akaona hapa mimi kasijaegemea huko atakuja kumsaliti hapo.
Na yule na huyu nani wamemuonya huyu Mwambula, ameambiwa wakizidi watu 100 wakafa kwenye hii sekese atawajibika yeye kama yeye kushtakiwa kama walivyofanyiwa wakina Uhuru Kenyatta na mwenzake. Umeona? Wakifika watu 100 wanambeba yeye. Ndio maana pale umeona leo kwenye wengi kwenye mtandao wa X wamemwambia tazama sana vijana wako, usiwaruhusu watumie sana risasi. Wakifika watu 100 umekwenda na maji. Kwa sababu wanasiasa watamluka. Watamluka. Umeona? Watamkamata. Kwa hiyo hii mechi tunashinda vizuri kabisa. Yaani jeshi tu ndio tunalisubiri saa hizi. Yaani mimi
Anko Sama, huyu Silvia naye anatupa taarifa huku.
mwambie apande, aombe kupanda.
Huyo Silvia anasema ameshaandika hapo kwenye comment, ameandika kwenye comment.
Basi isome.
Kahama, majengo ya Kahama, ameandika mwenyekiti wa majengo Kahama, nyumba yake inapigwa moto sasa hivi, inateketea na moto.
Ya sisi ndio hizo ndio habari tunataka sasa hizo. Hizo ndio habari.
Wewe nani?
Haya, huyu Chau naye amesema watu 9 wamekwenda kuchoma moto kwa mwenyekiti wa majengo Kahama. Hiyo message yote yote kwa pamoja. Kwa hiyo watu 9 wameenda kuteketeza
Alafu chau huyo chau unajua ameshiriki kule Kyela kwenda kutoa zile pikipiki na kubomoa bomoa kule. Kwa hiyo wao ni vijana ambao wamepambana kwa kweli.
sana.
Wamepambana kwa kweli. Auntie G, naona umetulia karibu masaa 3 au umelala?
Niko macho nasikiliza nondo kuna kulala. Hatujalala tangu.
Kweli leo una furaha. Yaani pamoja na
Leo halali mtu, mimi jicho jeupe kudadeki hapa. Kamchawi.
Yaani kaka Sama wewe jana tulivyoagana vile usiku alfajiri mimi naamka mpaka tumbo linaniuma kuona baba ilivyokuwa nyeupe. Nilale saa hizi? Mambo yashataradadi huko.
kweli ila ile live ya asubuhi tulikuwa tuna
Siwezi.
Mwanzo
huzuni. Yaani tulikuwa kama tumepigwa wote.
Wanangu, kuna live walikuwa wanatuponda.
sana. Sana.
Kuna live walikuwa wanatuponda mpaka nilikuwa nasikia kulia.
Bane walikuwa wanatuponda pale.
Mimi
Anasema haya sasa hiyo nyinyi mtaifanyaje?
Anko Sama. Mimi nimeingia kwenye TikTok nakuta watu wanaposti Tanzania, mbona mpo kimya? Poko zi, kwako zi, hawana lolote, wanatucheka dadeki. Nikasema hapa.
Washaandamana kwenye mitandao. Wanasema.